Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Kama ilivyo chaneli yetu hii inajihusisha sana katika adhkar na dua pamoja na tafsiri za ndoto na mawaidha na mada mbalimbali tunazileta. Nikuombe mtazamaji wangu siku ya leo ungana nami tena katika darasa zetu hizi. Na leo nimekuletea mada inayosema mambo manne haya ukiyafanya siku ya Arafa. Hapo lizingatie neno sasa hilo. Hilo neno lizingatie vizuri sana kwa sababu lina maana na lina faida kubwa sana. Narudia tena sehemu hiyo. Mambo haya manne ukiyafanya siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu kwanza atasamehe madhambi yako ya miaka miwili, yani mwaka huu uliopo na mwaka unaokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua yako siku hiyo. Ukiomba dua siku hiyo Mwenyezi Mungu anaikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji, Allah anakupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha kwa kila mmoja siku hiyo kwa atakayefanya mambo haya manne. Kwa hiyo asikilize mambo manne haya ili na wewe miongoni katika watu ambao watakayepata haya ambayo niliyosema hapa, kusamehewa madhambi ya miaka miwili, la kwanza hilo, lakini la pili kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la tatu kujibiwa na kuitikiwa dua kwa haraka sana. Yani siku hiyo ukiomba dua basi Mwenyezi Mungu anaipokea na kuijibu dua yako kwa haraka sana siku hiyo ukiyafanya mambo haya manne. Twende inshallah tukayangalia haya manne kuanzia moja mpaka lingine, ili na wewe yakamate uyashike na uende ukayafanyie kazi. Na haya manne haya sio makubwa, mapesi sana haya manne. Cha msingi usipeleke mbele hii video, iangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kabla sijaleta hayo manne, niwaombe kwa ndugu zetu wale ambao wanaokaa nchi za nje, bi maana wanakaa Ulaya ama Amerika ama Asia. Kuna baadhi ya watu wanakusudia kutoa sadaka zao za wanyama, lakini maeneo aliyopo pengine labda hakuna wahitaji. Basi insha Allah tunaomba biidhnillahi taala, sisi huku wahitaji wapo na mayatima huku na wajane tunaosiojiweza. Kama mtu yupo anataka kutoa hicho kitu, basi inshallah anaweza akalicheki tukalifanya hilo zoezi biidhnillahi taala. Kwa mfano sisi msikitini kwetu pale Masjid Islamia, kila siku ya Ijumaa huwa tunachangia kuwalisha watoto yatima kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye atakayetaka kufanya zoezi hilo, ana sadaka yake ya mnyama, basi atanicheki biidhnillahi taala. Baada ya kuzungumza sasa, tuingie katika haya mambo matano manne ambayo mja akiyafanya siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anampa mambo haya tuliyosema. Kwanza, anamsamehe madhambi yake ya miaka miwili, lakini pili, siku hiyo kuna kuwa ndani ya msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatu, chochote atakachokiomba kwa siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa hapo hapo, yani Mwenyezi Mungu anakupa haraka, hamna kuchelewa. Manne, la kwanza kabisa katika hayo manne, lazim antasuma yaum Arafa. Jambo la kwanza kabisa Muislamu ajitahidi ala kuli hali afunge funga ya Arafa, afunge siku ya Arafa. Na hapo Uislamu tusikilizane kitu kimoja, tuelewane. Wako baadhi ya watu tumechukua kwamba sisi tunafunga mwezi 9. Sasa inawezekana katika nchi yako wewe ile mwezi 9 yako wewe pengine kule kile kisimamo tayari kimeisha, labda mwezi 9 Tanzania, pengine Maka tayari mwezi 10. Hapa kidogo pana mushkeli. Mimi nafikiri katika swala hili la mwezi huu wa Dhulhijja, hebu twende sambamba na watu wa Maka, kwa sababu tendo la Arafa linafanyikia wapi? Linafanyikia Maka. Kwa ili tuipate ile Arafa yenyewe sasa tufunge katika ile siku ambayo Mtume akatuambia tufunge siku ya Arafa, hebu twende sambamba na watu wa Maka. Hapa sasa tuache itikadi zetu zile ambazo labda mimi nafunga mwezi hivi, sijui mwezi wa kimataifa, tuachane na habari hizo.
Twende tukafunge ile siku ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Allah akipenda ndio siku ya Arafa. Kwa jambo la kwanza katika manne Muislamu ni kufunga siku ya Arafa. Ukifunga sifunga ya Arafa, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yako ya miaka hii miwili. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa mtu ambaye anakuwa na maswali au kuwasiliana. Namba yangu ya Airtel ni 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Na Vodacom ni 0793 052 052, 0793 052 052. Kwa jambo la kwanza ni kufunga siku ya Arafa. Jambo la pili katika manne ambayo yafanye siku ya Arafa, addu'a, ni kuomba dua. Ndio maana nikasema mwanzo ni kwamba ukiomba dua siku hii ya Arafa, Mwenyezi Mungu anaijibu dua yako kwa haraka sana siku hiyo. Mtume anasema khairu duaa duau yaumu Arafa. Mtume anasema dua iliyokuwa bora kabisa basi ni ile dua inayoombwa katika siku ya Arafa. Kwa hiyo siku hii Muislamu, jambo la pili baada ya kufunga Arafa, jitahidi sana kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kuli hali, jitahidi sana katika swala zima la dua mbalimbali kumwomba Mwenyezi Mungu, itumie sana siku hii ya Arafa. Kwa jambo la pili ni kuomba dua katika siku ya Arafa, na Mtume anasema khairu duaa duau yaumu Arafa, dua iliyokuwa bora kabisa ni ile dua ambayo inaombwa katika siku ya Arafa. Hili ni jambo la tatu. Jambo la pili katika yale manne ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Tumesema la kwanza ni kufunga siku ya Arafa, na jambo la pili ni kuomba dua katika hii siku ya Arafa. Na nimesema ukiomba dua, dua yako inakuwa ni mustajaba na Allah atakujibu dua yako kwa muda mfupi sana sana. Jambo la tatu katika siku hii ya Arafa, Muislamu kuleta tahlili sana katika siku hii. Mtume anasema khairu ma aqultu ana wanabiyina min qabli fi hadha al-yawm Arafa. Anasema Mtume wetu Muhammad ya kwamba yani neno ambalo mimi na wale mitume zangu waliotangulia ambao tuwalitamka sana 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 siku ya Arafa ndio hii, Muislamu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hii ndio neno ambalo mtume wetu Muhammad alimfundisha mke wake Mama Aisha asome sana hii siku ile ya Arafa. Kwa Muislamu siku ya Arafa inshallah, basi tuzidishe sana neno hili, yani lisikauke katika mdomo wetu neno hili kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili ukiachilia mbali siku ya Arafa, hata ukilitamka tu kila siku mara 100, basi kuna mambo takriban manne unayapata. La kwanza, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi 100, anakuandikia madhambi mema, thawabu au mema 100, unaandikiwa kana kwamba wewe umeachwa huru watumwa 10, unapewa ulinzi na Mwenyezi Mungu siku hiyo kutwa nzima. Mwenye kusema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa neno ambalo Muislam dumu nalo sana hili siku ya Arafa. Hili jambo la ngapi? Jambo la tatu. Na jambo la mwisho la nne, al-istighfar, kuleta sana istighfar, kuomba sana istighfari. Leta istighfari kwa wingi sana katika siku ya Arafa. Omba toba kwa wingi sana katika siku ya Arafa. Tena ikiwezekana useme Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaika, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaika. Yaseme sana maneno haya siku ya Arafa. Muombe sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Arafa. Haya mambo manne haya yashike, yakamate na nenda kayafanye sana siku ile ya Arafa. Insha Allah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.